Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema anasema nitafanya na neno hili uliloliomba, sio kwa sababu nyingine yote, bali kwa sababu tu umepata neema. Kuna mambo hautakaa uyapate isipokuwa kwa kupitia neema. Kuna baraka hautazipokea kwa Mungu isipokuwa kwa kupitia neema. Neema itakupa vitu usivyostahili kuvipata. Anasema kwa sababu ya neema, haleluya, kwa sababu ya neema nitalifanya hili uliloliomba. Kwa sababu ya neema nitakupa hiki ulichokiomba. Kwa sababu ya neema nitakupa hii karama. Kwa sababu ya neema nitakupa mtaji. Kwa sababu ya neema yangu nitakupa ndoa. Kwa sababu tu umepata neema. Haleluya. Sijui kama tunaelewa. Na naendelea kusema. Yes, mstari wa 18. Haleluya. Kwenye huo mstari wa 17 anasema nami nakujua. Mpendwa, neema inakutambulisha mbele za Mungu. Mtu aliyepata neema ni mtu anayetambulika mbele za huyu Mungu mwenye kutisha. Haleluya. Mtu aliyepata neema ni mtu anayeheshimika mbinguni. Mbingu inamjua. Bwana asifiwe. Mtu aliyepata neema ni mtu anayejulikana na Mungu wa dunia nzima. Anasema kwa sababu umepata neema, ninakujua, ninalijua jina lako. Anaendelea mstari wa 18. Musa baada ya kujua amepata neema, angalia anachokiomba. Natamani uelewe ni nini Mungu amekupea katika majira haya. Uelewe mlango upi Mungu amekufungulia katika mwaka wa neema. Huwezi kupewa neema ukaenda mbele za Mungu naomba pipi, mpendwa. No. Ni kumisiuzi neema. Ni kutokuelewa nini maana ya neema. Haleluya. Mungu anapokupa neema amekupa utajiri wake, amekufungulia kwenye nini? Kwenye stock. Amefungua mlango wa hazina yake, amekuingiza ndani. Anakuambia chukua. Wenye ufahamu watachukua almasi, watachukua dhahabu. Wasio na ufahamu kwanza watashangaa shangaa mpaka mlango ufungwe. Haya, tokeni, majira yameisha. Bwana asifiwe. Wanajikuta waliingizwa, halafu wakawa wanazishangaa, hivi kweli hizi ni za kwetu? Hivi hii ndio almasi? Kwa hiyo wewe ndio umechukua hiyo. Na mimi nichukue nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Inapofika sasa, tokeni nje. Wengine wanatoka wamesheheni vitu. Wengine sasa, haleluya, wanaambulia pipi. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Musa alipojua ya kwamba Mungu amenipa nini? Neema. Angalia anachokifanya kwenye mstari wa 18. Anasema ikiwa nimepata neema, haleluya, nionyeshe utukufu wako, show me your glory. Na hakuna namna Mungu angekataa, kwa sababu neema imeubeba utukufu wake. Mungu anapokupea neema, umepewa uhalali wa kuupata na utukufu wake. Shida tu ni kwamba kama nilivyotolea mfano, unaweza ukaingizwa kwenye kile chumba cha hazina, Usijue Tanzanite ina thamani gani. Bwana asifiwe. Usijue si madini gani yale. Haleluya. Uranium, jinsi ambavyo inaweza ikabadilisha maisha yako. Halafu kwa sababu ufahamu wako unaishia kwenye mambo ya biskuti na juisi. Haleluya. Na chipsi na Pepsi. Bwana asifiwe. Tajikuta umefunguliwa huu mlango. Halafu kwa sababu mawazo yako yako kwenye chips, ukachukua chips. Ni kweli utakula utashiba. Lakini tutakapoambiwa haya tokeni sasa, majira ya kukaa kwenye hiki chumba yameisha. Jioni tu ikifika, chips ulizokula hazima wapi? Na ndizo ulizotoka nazo. Lakini kuna watu waliokuwa na ufahamu. That's why tunahitaji hizi roho. Haleluya. Upokee maarifa ya kimungu, upokee ufahamu wa kimungu, utambue ni nini kitakusaidia kwenye safari ya maisha yako, maana majira ya neema, haleluya, Mungu amekupea katika majira haya kwa ajili ya safari yako iliyo mbele. Maana utaitumia hii neema kuchukua unachokihitaji katika safari inayokusubiri mbele. Wenye maarifa ya kimungu wakiingia hawahangaiki na chipsi, maana hata nje ya neema chipsi zipo. Bwana sifiwe. Wataanza kutafuta vitu visivyopatikana nje ya neema. Watatafuta almasi, watatafuta tanzanite. Akilipata lile jiwe, haleluya, akaliweka mfukoni. Hata akitoka kwenye chumba cha neema akienda kuliuza lile jiwe, mpendwa, si yeye tu, bali yeye na vizazi vyake watafaidika na ile neema. Mungu akupee huo ufahamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Musa akalijua hili, akasema sio majira ya kucheza cheza. Akasema madam nimeingizwa kwenye chumba cha utajiri wa Mungu. Akaomba neno gumu kuliko mambo yote. Akasema hey, nimepata neema, nionyeshe utukufu wako. Bwana asifiwe. Nionyeshe nini? Yes, kwa sababu neema imeubeba utukufu wa Mungu. So alielewa. Ukisoma kitabu cha Zaburi, neno la Mungu linasema hivi, alimfunulia Musa njia zake, akawafunulia wana wa Israeli matendo yake. Angalia sasa, ndo huu mfano nawaambia. Wana wa Israeli walikuwa wanatafuta matendo. Neema imeachiliwa, Bwana asifiwe. Wanatafuta ishara, wanatafuta miujiza. Oh, Musa akasema no, madam neema imewekwa. Sijui kuna watu wananielewa. Haleluya. Mungu akupe ufahamu wa rohoni kwa jina la Yesu. Mungu akupe ufahamu wa kuelewa kile tunakizungumza kwa jina la Yesu. Musa alipoona amefunguliwa neema, akasema Mungu, nataka kuzijua njia zako. Mungu, nataka kukujua. Mungu, show me your glory. Wana wa Israeli wakakomea, Mungu tupe mikate, tunataka kula tushibe. Walipopewa mana wakasema mana imetuchosha, tunataka nyama. Ndio mambo walioyaambulia majira yale ya neema kubwa imeachiliwa kwao. Hautakuwa wewe kwa jina la Yesu. Nyama zipo tu, haleluya. Nyama utazila tu. Madam Mungu amekuingiza kwenye hazina, mpendwa, achana na mambo ya nyama. Hata walio nje ya neema wanakula nyama. Tafuta kile ambacho huko nje hakipatikani. Hii ndiyo kazi ya neema. Musa akasema nionyeshe utukufu wako. Na hakuna namna Mungu asingemuonyesha. Kwa nini? Madamu alimpea neema. Ile neema ilimpa uhalali Musa ya kuona utukufu wa Mungu. Mungu wangu akuonyesha utukufu wake kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akuonyeshe utukufu. Mpendwa, utukufu wa Mungu utabadilisha maisha yako. Na ukiendelea pale mbele, akasema mstari wa 19, angalia kitu ambacho neema imebeba. Mstari wa 19 anasema nitaupitisha wema wangu wote. Haleluya. Sio nusu, sio robo, sio 90%. Wema wangu wote nitauachilia kwako, sio kwa sababu umekuwa mwenye haki, kwa sababu umepata neema. Shangilie Bwana kwa makofi mpendwa. Watu wanaoelewa lugha hii, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neema Musa akajua. Ndio maana tunahitaji hizi roho saba. Musa alitenda kazi na hizi roho zikampa maarifa. Bwana asifiwe. Zikampa maarifa, akaomba utukufu wa Mungu. Na Mungu akamwambia, kwa sababu umepata neema, nitaupitisha wema wangu wote wote. Haleluya. Mungu akuonyeshe wema wake kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unalia, maisha yamekuweka kando, unahitaji wema wa Bwana, unahitaji uzuri wa Bwana, unahitaji fadhili za Bwana, unahitaji rehema zake, unahitaji huruma zake. Kwa neema ambayo Mungu amekupea mwaka huu, acha kila unachokihitaji kikutane nawe kwa jina la Yesu. Anasema nitauonyesha, nitaupitisha wema wangu wote wote. Haleluya. Neema imeubeba wema wote wa Mungu, imeubeba wema wote. Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Angalia, anasema nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Wataulizana, huyu naye imekuwaje Mungu amemfadhili? Mungu anasema haiko ndani yenu kuamua nani nitamfadhili. Mimi ninamfadhili yeyote nionaye ni sawa kumfadhili, bila kujali alikotoka, bila kujali historia yake, bila kujali uwezo wake. Hii ndiyo kazi ya neema. Mungu anasema ninamfadhili yeyote ninayeona mimi sawa kumfadhili. Hii ndiyo maana ya neema. Haleluya. Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Mungu hahitaji kikao cha wanadamu aulize, maana angeuliza Mungu angefika akawauliza wanadamu. Haleluya. Je, ni mrehemu Florence? Kula za no, haleluya, zingeinuka nyingi kuliko kawaida. Mungu angeuliza, je, nimbariki mtu huyu? Mikono ya no. Mwingine angesema hamna, mimi namdai, hamna, huyu aliwahi kunitukana, hamna, huyu anakotoka hafai. Lakini neema, oh haleluya, ninamfadhili yeye nitakayemfadhili, ninamrehemu yeye nitakayemrehemu. Na mahala pengine amesema ninamfadhili yeye asiyefadhiliwa, yeye aliyekataliwa mimi namkumbatia, yeye aliyedharauliwa mimi namkumbatia. Haleluya. Hii ndiyo neema, hii ndiyo neema. Imeubeba wema wa Mungu, imebeba fadhili za Mungu, imebeba rehema za Mungu. Haleluya. Hii ndiyo neema inachoweza kuyafanya. Hii ndiyo neema inayoweza kuleta matokeo tunayoyazungumza, ya kwamba neema ya Mungu itakuoteshea miche kwenye ukame.